Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mimi leo ndo mwenyeji, nisingependa niongee sana, lakini nitagusia vitu vitatu tu kama salamu zangu na ujumbe wangu wa tukio kubwa la kihistoria ambalo si tu Ubungo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwa Dar es Salaam na inawezekana nchi nzima. Wewe ni naibu waziri TAMISEMI, unajua halmashauri nyingi umepita, lakini kukuta halmashauri kwa pamoja tunatoa bilioni 1.9 na tuna barabara, tuna mashule, tuna zahanati na vile vile inawezekana tuna madeni tunadaiwa, lakini utunze dhamira ya kutunza fedha kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu kiasi cha shilingi bilioni 2 kasorobo, alafu uje uzigawe, inahitaji roho ngumu kidogo. Lakini Manispaa ya Ubungo tumevuka mtihani huo, na leo hapa tumeanza zoezi la kutoa fedha hizo kwa vikundi ambavyo mkurugenzi ameshavisema, nisingependa kuvirudia.
Makofi na vigelegele.
Lakini la pili, nishukuru serikali kuu kwa maana ujio wako Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunaheshimu mashirikiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Sisi peke yetu bila nyinyi tunajua hatuwezi kufika mbali, lakini vile vile sisi tukifanya vizuri kama siku ya leo, maana yake TAMISEMI vile vile imefanya vizuri, serikali kuu imeng'aa. Kwa hiyo leo vile vile nikukumbushe tu kwamba tunafanya mazuri haya kwa niaba yenu, na vile vile sifa hizi tunazopokea Ubungo basi ujue ni kwa ajili ya serikali kuu na nyinyi mnazipata vile vile. Lakini la tatu ni watoe hofu wananchi ambao tangu tusaini maoni yalikuwa aina mbili. Hofu ya kwanza, mikopo hii ni ya wote. Mikopo hii haiangalii dini, haiangalii kabila, haiangalii chama. Ili mradi wewe ni mkazi wa Ubungo, umekizi vigezo, kila mtu ana sifa ya kupata mikopo hii, wala haiangalii itikadi ya vyama wala kuangalia wewe ni nani. Isipokuwa tumewaambia wenzetu wa jirani wa Ilala na Kinondoni na Kigamboni, wao watatusamee, mikopo hii haiwahusu. Jana ratio hapa ni 20 kwa 80. Wakina mama hata hapa tunaona wengi kuliko vijana. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wa Ubungo, bado hela hizi ni zao, na zikisha za kina mama sheria inatubana kutumia hela za vijana. Kwa hiyo zitakuwa ziko pale zinawasubiria. Kwa hiyo nitoe hamasa kwa vijana wajitokeze kwa wingi sana, kama ambavyo kina mama niwapongeze. Naona mikopo hii imemchangamkia, angalau uwanja huu 80% mmejaa nyewe wakina mama. Hongereni sana.